Daima limeandika pigo buriani Deo Filikunjombe 1972 hadi 2015, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Deo Filikunjombe hayati huyo akiwa anapunga mkono katika moja ya harakati zake za kisiasa. Na ukurasa huu wa mbele kuna habari inayosema Lowassa afunga kazi, ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 4. Habari picha ikimwonyesha mgombea urais huyo kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akihutubia wananchi. Mita 200 za tinga kortini ni habari pia inayopatikana ndani katika ukurasa wa 5. Na ukurasa wa mwisho, ukurasa za mwisho za gazeti hili la Tanzania Daima zimeandika kata funua VPL, Yanga ya Mwambusi mikononi mwa Azam FC, Meja Mingange Boban Kaseja kuitibulia Simba, ni swali hilo. Na kuna habari picha ikimwonyesha kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima akimwekea kipaza sauti mkewe baada ya kufunga ndoa ya kiserikali mjini Kigali, Rwanda na mpenzi wake wa siku nyingi hapo jana. Niyonzima ataikosa mechi ya Yanga na Azam FC itakayofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam leo. Kamati ya Stars hakuna kulala. TFF Simba wamlilia Dr. Makaidi. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kwa heri shujaa, utata mshtuko wagubika kifo chake, ni mbunge aliyevuta hisia za wengi na kujenga maadui wachache hatari. Alikataa mabilioni ya rushwa ya escrow, aliwahi kukusanya saini kumtoa waziri mkuu Mizengo Pinda. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha aliyekuwa mgombea wa jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe enzi za uhai wake akiwa katika muonekano tofauti. Juu ni helikopta iliyosababisha kifo chake. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 7. Na Edward Lowassa, Dr. John Magufuli wamlilia ni habari kubwa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Na kurasa za mwisho za gazeti hili la Nipashe zimeandika kishindo kingine leo. Baada ya mapumziko ya kupisha michuano ya kimataifa, ligi kuu bara inaingia raundi nyingine leo kwa mechi 6 katika viwanja tofauti. Na habari picha inamuonyesha Tambwe, Boban, Kiza na Boko. Msuguano kama kawaida England leo. Na kuna ratiba ya leo kati ya Tottenham na Liverpool saa 8 dakika 45 mchana, West Brom na Sunderland saa 11 jioni, Chelsea na Aston Villa saa 11 jioni, Watford na Arsenal saa 1 dakika 30 jioni, Crystal Palace na West Ham saa 11 jioni, na kesho ni Newcastle na Norwich saa 12 jioni, na Jumatatu ni Swansea na Stoke City saa 4 usiku, wakati Southampton watacheza na Leicester saa 9 kamili za alasiri. Na tukitazama gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Filikunjombe vilio kila kona, afa na mdogo wake katika ajali iliyoua abiria wote. Jerry Slaa apoteza baba mzazi aliyekuwa rubani. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 4, na habari picha ikionyesha maofisa wa polisi na wataalamu wakichunguza mabaki ya helikopta iliyokuwa akisafiria mgombea wa ubunge wa Ludewa Deo Filikunjombe iliyopata ajali katika eneo la hifadhi ya Selous Kilombero mkoani Morogoro hapo jana. Picha ndogo juu Filikunjombe akipunga mkono na picha ya chini ni rubani wa helikopta hiyo William Slaa. Wakazi 2000 Bagamoyo kujengewa nyumba ni habari katika ukurasa wa 25. Dr. Shein Magufuli anapenda ushirikiano. Watumishi kulipwa, serikali imetenga shilingi bilioni 8 kulipa madai ya watumishi wasio walimu. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Yanga versus Azam, Yanga na Azam FC leo uwanjani kuwania kiti cha uongozi wa ligi hiyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo umeandika Yanga Azam ni kifo, Mbeya City Simba leo ni leo. Na mechi za ligi kuu England leo, ratiba imewekwa hapa kama ambavyo tumeiona katika gazeti lililotangulia la Nipashe. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mbele limeandika Filikunjombe alivyokatishwa uhai. Shuhuda aeleza jinsi alivyoona helikopta ikiwaka angani kabla ya kuanguka. Maiti za haribika zashindwa kutambuliwa. Ipo ya baba wa Jerry Slaa, Captain Slaa. Yaelezwa helikopta hiyo iliwahi kumbeba Lowassa, Mbowe na Sari alianguka nayo. Habari ni katika ukurasa wa 3, wa 2 na wa 4. Mambo aliyosimamia ni pamoja na sakata la escrow, kumng'oa waziri mkuu, mawaziri wachapwe viboko, madudu serikalini. Na habari picha hapa inaonyesha eneo hilo ikiwa limezungukwa na maeneo ya Mahenge, Udzungwa, Mikumi na pori hilo la Selous. Picha nyingine ndogo zinaonyesha waokoaji wakianza Andaa moja ya miili hiyo katika eneo la tukio kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Na picha nyingine ya pili na ya tatu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania inaonyesha waokoaji wakitafuta miili kutoka katika mabaki ya helikopta hiyo baada ya kulipuka. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania umeandika Yanga Azam Simba vitani, na picha inaonyesha beki wa timu ya Yanga Pato Ngonyani akijaribu kumpiga chenga mshambuliaji wa timu hiyo Hamis Tambwe wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Boko Veteran Dar es Salaam jana. Klopp Mourinho kutokaje England leo ni swali hili. Gabo afunguka madai ya ndoa yake kutikisika. Na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika chanzo ajali ya Filikunjombe, helikopta aliyopanda yaanguka mbugani. Kiwanda cha kanusha kuhusika na uandikishaji wa BVR feki. Magufuli akubali, Lowassa achomoa mdahalo. Sakata la kulinda kura latua mahakama kuu. Udhaifu ubora kuamua mshindi Azam Yanga. Dr. Magufuli nitapambana na maharamia, ni habari katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika ligi kuu Tanzania bara, Yanga na Azam leo Jumamosi katika uwanja wa Taifa saa 10 jioni. Mechi zingine ni kati ya Mbeya City na Simba saa 10 dakika 30 jioni, Majimaji na African Sports, Stand United na Prisons, Coastal Union na Mtibwa, Ndanda na Toto Africans. Na kesho Jumapili Mgambo JKT watacheza na Kagera Sugar, Mwadui na JKT Ruvu. Na ligi kuu England, Everton na Manchester United leo Jumamosi saa 11 jioni. Udhaifu ubora kuamua mshindi ni Yanga au Azam. Simba ya saka mbinu za kuishinda Mbeya City. Na Wenger atangaza kung'atuka 2017.